Serikali imeamuru watumishi wote walioondolewa kazini kwa kukosa vigezo vya elimu ya kidato cha 4 warejeshwe kazini na kulipa mishahara yao yote ambayo hawakulipwa kwa kipindi chote ambacho hawakuwa kazini. Kauli hiyo imetolewa bungeni mjini Dodoma na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora George Mkuchika, huku akisisitiza watumishi wote walioajiriwa baada ya mwezi Mei mwaka 2004 hawatarejea kazini. Allen Silveri ana taarifa zaidi.
Hatua hiyo imekuja mara baada ya kuwepo kwa malalamiko ya wadau mbalimbali wakiwemo wabunge.
Ninaomba sana serikali yangu tena na wabunge wenzangu wa CCM, tuitake serikali itoe tamko la kuwarudisha watendaji hawa kwenye kazi, sio kuwalipa. Haiwezekani mtu amefanya kazi toka mwaka 2004 unakuja kumfukuza leo. Hatuzungumzi swala la kulipwa mafao, warudishwe kazini, watoke kwa muda wao wa kustafu.
Baada ya hoja hizo kuibuka kutoka kwa wabunge mbalimbali bungeni, hatimaye Waziri wa Utumishi na Utawala Bora George Mkuchika akatoa kauli ya serikali bungeni.
Watumishi wote ambao walikuwa na ajira ya kudumu au ajira za mikataba kwa watendaji wa vijiji na mitaa au ajira za muda, employment on temporary terms, ambao walikuwa kazini kabla ya tarehe 20 Mei 2004 ulipoanza kutumika waraka wa utumishi Establishment Circular namba 1 wa mwaka 2004 warejeshwe kazini mara moja, walipwe mishahara yao kwa kipindi chote ambacho walikuwa wameondolewa kazini, waendelee na ajira zao hadi watakapostaafu kwa umri kila mmoja. B. Watumishi wa umma 1370 waliolegezewa masharti ya sifa za muundo kupitia barua ya Katibu Mkuu Utumishi ya tarehe 30 Juni 2011 warejeshwe kazini mara moja, walipwe mishahara yao kwa kipindi chote ambacho walikuwa wameondolewa kazini na waendelee na ajira zao hadi watakapostaafu kwa mujibu wa sheria.
Lakini pia serikali ikatoa msimamo wa kutowarejesha kazini watumishi waliogushi vyeti wakati wa zoezi la uhakiki na kuchukuliwa hatua watendaji na wakuu wa idara walioshiriki kuajiri.
Watumishi waliowasilisha vyeti vya kugushi katika kumbukumbu za ajira zao hata kama walikuwepo kabla ya 2004. Pili, watumishi waliokuwepo katika ajira kabla 20 Mei 2004 ambao katika kumbukumbu zao rasmi kama vile taarifa binafsi, personal records, fomu za tathmini ya utendaji OPRAS na kadhalika, wale ambao walijaza taarifa za uongo. Watendaji wakuu na wakuu wa idara za utawala na utumishi wote walioshiriki kuwaajiri watumishi wasiokuwa na sifa ya kufaulu mtihani wa kidato cha 4 katika utumishi wa umma baada ya tarehe 20 Mei 2004 watachukuliwa hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.
Kufuatia uamuzi huo wa serikali, baadhi ya wabunge nao wakatoa maoni yao.
Ni muhimu serikali kipindi kingine ijiridhishe kabla ya kuanza kuchukua hatua. Jambo hili lilikuwa ni jambo kubwa, limeumiza watu. Kuna watu ambao walikuwa ni watumishi wa umma, wengine wenzao walibaki kazini wamekata tamaa, lakini hao kuna watu wanazungumza wamekufa kwa mshtuko, wamepata ugonjwa, wameparalyze kwa sababu ya mshtuko huo.
Kwa hiyo sasa walikuwa wanapoteza haki zao nyingi wakati kosa sio la kwao. Kuna mtu tu ameamua mfumo huo ubadilike ghafla.
Hata mu bungeni tuko la saba wengi sana, lakini michango yetu inazidi kwenye madigrii.
Tamko hilo sasa linaondoa tafsiri tofauti kwa waraka wa serikali wa ajira wa mwaka 2004, lakini pia unaleta faraja kwa watumishi waliokumbwa na kadhia hiyo. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Uamuzi huo wa kuwarejesha kazini watumishi hao umepokewa kwa furaha, kama Azam TV ilivyozungumza na baadhi yao mkoani Shinyanga ambao wana elimu ya darasa la 7 na waliajiriwa kabla ya mwaka 2004.
Ninalishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kututetea ukweli, maana tulianza kujisikia unyonge. Kwa hiyo tunalishukuru sana Bunge kwa kuishauri serikali ili iturudishe katika kazi zetu. Maana mimi mfano nimetumikia miaka 25 nikiwa kama mtendaji. Sasa kutolewa tu bila maandalizi, ukweli maisha yalianza kuwa magumu, maana nilikuwa sijajiandaa. Baada ya kusimamisha kazi, kwa sababu nilijifunza na mambo ya ukapenda, nianza kutengeneza tu mambo ya useremala, Angalau sasa na useremala na wenyewe mzunguko wa fedha bado, yani kwa lugha nyingine watu bado maisha hela haijaenea sana kwa watu, kwa hiyo hata wateja wanapatikana mara chache.
Tarehe 19 mwezi wa pili nilipokea barua ya kusitisha ajira yangu kama mtendaji. Barua ile baada ya kuipokea nadhani nikatii maagizo kama barua ilivyoniambia kwamba ajira yangu imesitishwa. Ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa maazimio yao kwa leo, na mimi ina maana ya kwamba baada ya kusikia, nina maana mpaka sasa hivi maana yangu kwamba sina hata hamu ya kula kwa sababu nimeshiba baada ya kusikia ile nani ajira yangu imesharudishwa.